Naibu Katibu Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Sera, Bunge na Uratibu Bwana Kaspar Mmuya amepongeza maendeleo ya ujenzi wa ofisi za msajili wa vyama vya siasa nchini zinazojengwa eneo la Kilimani jijini Dodoma na zitakazogharimu zaidi ya shilingi bilioni 20. Zania Miraji na taarifa zaidi.
Naibu Katibu Mkuu huyo amesema hayo alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua ujenzi huo unaofanywa na kampuni kutoka China ya Group 6 International Limited, ukisimamiwa na mshauri kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi.
Basi mimi naomba tu niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefanya taasisi yetu hii ofisi ya msajili kwa usimamizi mnaofanya, lakini endeleeni kuongeza umahiri katika ufanisi, katika usimamia. Tuwasaidie wenzetu wa Globe 6 International Limited wafanye kazi yao kwa matokeo zaidi. Lakini pia nitakuja kuangalia shadow hii mlionionyesha, je, mnaendana na wakati ambao mmeeleza na kazi ambazo mmezifanya? Baada ya mashauriano na kuona jinsi gani ambavyo wataweza kuongeza ufanisi katika utekelezaji, basi nimetoa maelekezo tu kuwa watafute jinsi ya kuongeza ufanisi katika utendaji, ikiwemo kuongeza muda wa utendaji kazi. Sasa nimeambiwa wanafanya kazi kwa muda masaa 8. Nimewaelekeza wakiweza kuongeza angalau masaa 4 mbele itawasaidia katika kupunguza muda ambao wamedelay. Lakini pia nimewaambia waongeze rasilimali watu katika, maana wakiongeza muda maana yake pia kazi zinakuwa ni nyingi na wataongeza rasilimali watu, hilo tumekubaliana nao. Waongeze mtindo wa kufanya kazi kwa kupewa kipande cha kazi kwa muda. Ile inasaidia kwanza kuongeza utendaji wa kazi, lakini imetoa tu angalizo waangalie ubora usiathiriwe na kupewa kipande cha utendaji wa kazi katika muda mwafaka.
Pia amemwagiza mshauri wa ujenzi kufika mara kwa mara katika eneo la mradi na kufanya kazi kwa kushirikiana na watendaji wengine kufahamu hali ya ujenzi na kutatua changamoto pindi zinapojitokeza ili kuhakikisha jengo linajengwa katika hali ya uimara, ubora na usalama.
Mtaalamu wetu ambaye ni mshauri wetu anakuja kutembelea jengo hili kwa wastani wa siku moja katika siku 30. Nimesema hii si sawa. Mtaalamu wetu na mshauri wetu anapaswa kutembelea karibu kila siku katika eneo hili kujionea maendeleo ya kazi. Lengo ni nini? Ni kugundua kama kuna mapungufu yoyote kwa wakati na kufanya marekebisho kwa muda unaotakiwa. Lakini pia nimegundua hakuna yule mtaalamu wa kila siku anayekaa pale kusimamia utekelezaji kwa niaba ya ofisi ya msajili. Nimetoa maelekezo mtu huyo awepo na awe anafanya kazi hapa na atoe taarifa kwenye ofisi ya msajili kila siku kujua kazi ya siku ile imefanyikaje na yeye amesimamiaje katika kufanikisha matokeo yake.
Zania Miraji, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.